Maswali.
Waheshimiwa Bunge, maswali. Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali itoe majibu ya swali langu namba 1.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Athumani Almasi Maige, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na kituo cha afya katika kata ya Shitage. Aidha, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Uyui imetenga shilingi milioni 350 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya vya Mabama, Loya, Tura pamoja na zahanati za Ibela, Mbiti, Izugawima, Gilimba na Magir. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Uyui itatenga bajeti kwa ajili ya kukamilisha kituo cha afya cha Shitage. Asante.
Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwa kuwa kituo hiki cha Shitage kinachojengwa kwa nguvu za wananchi kimechukua muda mrefu, lakini vile vile kwa kuwa kituo kiko umbali wa kilomita 120 mpaka kituo kingine cha afya na kitahudumia kata tatu, Shitage, Igulungu na Bukumbi. Je, serikali haioni kwamba umefika muda sasa wa kujenga kituo hiki kitoe huduma kwa hizi kata tatu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa vile kituo hiki cha Shitage waziri anasema inategemea huduma za ndani, fedha za ndani za mwaka 2025/26 zihudumie kituo hiki, zianze kujenga kituo hiki. Wananchi wamechoka, Mheshimiwa Spika. Haoni kwamba ni mbali sana kufikiria tena kwa kujengewa na fedha za ndani za halmashauri mwaka 25/26 ni mbali sana. Je, haoni umuhimu wa kumaliza kituo hiki sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimwahakikishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua kwamba kituo cha afya hiki cha Shitage kiko mbali na kinahudumia takriban kata tatu, na ndio maana imeweka kipaumbele cha kutenga fedha katika bajeti ijayo ya 25/26 kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu katika mwaka huu wa fedha na mwaka ujao wa fedha tunakwenda kukamilisha vituo vya afya viwili pamoja na zahanati nne. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, 2025/26 sio mbali kwa sababu safari ni hatua, tumeshaanza ujenzi wa vituo vingine, tutakamilisha hicho muda huu ukifika. Asante.
Waheshimiwa wabunge, nimewaona mmesimama na mnafahamu kipindi hiki cha bunge la bajeti maswali huwa ni saa moja. Maswali mafupi, ukiendelea hapa mbele na bonyeza, waziri kama hajasikia tunasonga kwa mwingine. Ukishaanza na habari za kwa kuwa, kwa sababu, kwa kuwa, kulikuwa tayari kuna changamoto hapo. Nenda moja kwa moja kwenye swali ili wenzako pia wapate nafasi. Mheshimiwa Lea Komanya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni lini kituo kipya cha Iramba Ndogo kitakamilishwa na kutumika kama kilivyokusudiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, serikali itatenga fedha kupitia mapato ya ndani, lakini pia serikali kuu kwa ajili ya kukamilisha kituo hicho cha afya katika mwaka ujao wa fedha wa 25/26 kwa sababu maombi yashawasilishwa. Asante.
Mheshimiwa Dr. Christina Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini zahanati maalum ya Furwe itakamilisha jengo la mama na mtoto ambayo imejengwa na nguvu za wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeweka utaratibu wa kutambua vituo vya afya na zahanati na kujenga kwa awamu. Kwa naomba nichukue ombi la Mheshimiwa mbunge tukafuatilie hatua za utekelezaji wa ukamilishaji wa zahanati hiyo, na baada hapo tutatafuta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati.
Haya, na mimi salamu za shukurani nimeshazipokea. Kwa hiyo tunakomboa wakati, usinishukuru, nimeshakupa nafasi, nimeshazipokea tayari. Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa kituo cha afya cha Kabwe wilaya ya Nkasi Kaskazini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Kabwe katika halmashauri ya Nkasi ni moja ya vituo ambavyo viko kwenye mpango mkakati wa kujenga na kukamilisha kwa awamu. Kwa nitumie nafasi hii nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya Nkasi kuanza kutenga fedha mapato ya ndani, lakini pia kuleta hoja hiyo ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kutafuta fedha. Asante.
Mheshimiwa Tabasamu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufuatana na mimi Sengerema kwenda kuangalia maboma ya zahanati ambazo hazijakamilishwa kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, niko tayari na baada ya maswali na majibu nitakufuata hapo ili tuweze kupanga ratiba ya kwenda huko.
Sasa naona mnasimama hadi ambao hamkuwa mmesimama mwanzoni kabisa. Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itajenga kituo cha afya katika kata ya Uyui katika manispaa ya Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba ni muombe Mheshimiwa mbunge lakini mwelekeze mkurugenzi wa manispaa ya Tabora kuwasilisha kwanza vigezo vya kata hiyo kama inahitaji kituo cha afya cha kimkakati, lakini pia kutupa mpango wa ndani wa halmashauri kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi wakati serikali inatafuta fedha kwa ajili ya ukamilishaji. Asante.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itatuletea vifaa tiba na dawa katika zahanati mbili ambazo zimekamilika katika kijiji cha Mwangaza na kijiji cha Nakawale na kijiji cha Namali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha zaidi ya bilioni 190 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia uwekaji wa vituo vya uwekaji wa vifaa tiba katika zahanati zetu ikizikiwemo zahanati za halmashauri ya Namtumbo. Kwa naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafuatilia tuone katika ile milioni 600 iliyokwenda Namtumbo fedha ambayo inatakiwa kwenda kuweka vifaa tiba katika zahanati hizo mbili kama imepelekwa, ili vifaa vipelekwe mapema wananchi waanze kupata huduma. Asante.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itamalizia ujenzi wa jengo la upasuaji katika kituo cha afya Nyambiti ambao ujenzi wake umeanza kwa nguvu za wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali ilishaweka mkakati wa uhakika kabisa kuhakikisha majengo yote ya vituo vya afya yale muhimu yakiwemo majengo ya upasuaji yanakamilishwa na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI lakini pia na halmashauri tutahakikisha pale Msumve kile kituo cha afya kinakamilika ili jengo la upasuaji aanze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Ni Mheshimiwa Spika, serikali ilitupa karatasi tukajaza vituo vya kimkakati. Lini halmashauri ya Itigi kituo kitaletewa pesa ili tujenge kituo cha kimkakati cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge waliorodhesha maeneo ya kujenga vituo vya afya vya kimkakati ikiwemo katika halmashauri ya Manyoni pale Itigi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga vituo hivyo vya afya.
Mheshimiwa Mohamed Moni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni lini serikali itajenga
Weka kisemeo chako vizuri.
Ni lini serikali itajenga kituo cha afya katika kata ya Jangalo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ili kujenga kituo cha afya kuna vigezo ambavyo ni muhimu viwe vimezingatiwa. Kwa naomba nitumie fursa hii nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutawasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya Chemba ili tuweze kuona kata hiyo kama inakidhi vigezo ili tuanze kutafuta fedha za mapato ya ndani lakini serikali kuu kwa ajili ya kujenga kituo hicho cha afya. Asante.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wananchi wa Mbogwe walijenga maboma kila kijiji, mpango wa serikali kwamba serikali itakuja kuwashika mkono ili kusudi kuyamalizia maboma yale. Ni lini sasa serikali itatoa pesa ili kusudi maboma yaliyojengwa na wananchi yaweze kukamilika ili yaweze kupata tiba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka mitatu imetoa zaidi ya bilioni 450 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati zikiwemo zahanati za jimbo la Mbogwe. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba safari ni hatua, tunaendelea kwa awamu, wameshapata lakini tutaendelea kukamilisha maboma yaliyobakia. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ameulizwa maswali mengi sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, Swali la nyongeza.
Nini mkakati wa serikali kujenga kituo cha afya kwenye kata ya Mtunda pale Kibiti?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali ni kujenga vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati ambayo yamekidhi vigezo. Kwa naomba tulichukue hili ambalo Mheshimiwa Mpembeni amelisema, tukafanye tathmini ya kata hiyo kama inakidhi vigezo ili serikali itafute fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza. Limeshaulizwa? Basi. Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, maswali mengine yapo huku mbele. Hili ni swali la kwanza tu. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Naomba swali langu namba 2 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zahanati ya Solwa ilianza kutoa huduma mwaka 1964. Aidha, eneo ilipojengwa zahanati lina ukubwa wa ekari 1.5 ambalo halitoshelezi kwa ujenzi wa miundombinu ya kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, serikali imeelekeza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kutafuta eneo lenye ukubwa wa kuanzia ekari 15 ambalo litawezesha ujenzi wa kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Dr. Mzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, serikali iliahidi na ikawaambia wananchi watumie nguvu zao kuhakikisha wanajenga kituo cha afya. Wamejenga, wameweka wodi mbili pamoja na OPD. Je, kwa kuambia hivyo haioni kwamba serikali inawasumbua wananchi na kuwakatisha tamaa? Swali la pili, kwa kuwa wamekwisha kujenga sehemu ambayo ni ndogo na kata ya Solwa ina wakazi 32,000. Je, serikali itawafidia kujenga sehemu nyingine kwa gharama zote za serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Solwa kwamba serikali inathamini sana kazi kubwa waliofanya kwa nguvu zao kwa ujenzi wa jengo la OPD na wodi, lakini kwa standardi za ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sasa zahanati pia zinakuwa zina mawodi, lakini sababu kubwa ni eneo ni dogo, ekari 1.5 ni ndogo sana kujenga kituo cha afya kwa sababu tunatazama miaka 50 100 ijayo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba zahanati hiyo ambayo wamejenga itasajiliwa, itaanza kutoa huduma kama zahanati na kuendelea kutoa huduma hizo, lakini serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya katika eneo ambayo mkurugenzi ameelekezwa kulitafuta kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante. Je, ni lini serikali itatupatia fedha kujenga mochwari na wodi ya kujifungulia wanawake katika kituo cha afya Ndalambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Ndalambo ni kweli kina upungufu wa mawodi, lakini pia na jengo la kuhifadhia maiti, na serikali ilikwisha mwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Momba kuanza kutenga fedha kwa awamu kupitia mapato ya ndani, lakini na ofisi ya Rais TAMISEMI inatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kuunga mkono ukamilishaji wa majengo hayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatafuta fedha na tutakwenda kujenga majengo hayo. Asante.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Ni lini serikali italeta pesa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji wa vituo vya Nyabusozi na Kalenge kama ilivyoahidiwa katika bajeti ya mwaka huu tunaoendelea nayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, vipo vituo vya afya ambavyo vilipokea milioni 250 na ujenzi wake haujakamilika kwa sababu inahitaji milioni 250 nyingine. Kwa hiyo vituo vyote hivyo vikiwemo hivyo vya ndani ya jimbo la Biharamulo, niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Chiwelesa kwamba serikali ina mpango mkakati wa kupeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha vituo hivyo vya afya. Asante.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itakamilisha zahanati ya kijiji cha Ilulu kilichopo kata Isongole wilayani Ileje ili wananchi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali ishaelekeza wakurugenzi kuweka kipaumbele cha ukamilishaji wa miundombinu ya huduma za jamii vikiwemo vituo vya afya na zahanati kama kipaumbele kwenye bajeti zao.
Na katika bajeti ya mwaka huu 24/25 wameelekezwa kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma. Kwa naomba nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge, tutafuatilia kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia katika zile fedha za maboma matatu kila jimbo, kila halmashauri, tutahakikisha fedha hiyo inakwenda pale kwa ajili ya ukamilishaji.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itapeleka huduma za theater, x-ray na vitanda vya kuzalisha katika kituo cha afya cha Mkwawa University?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imeshapeleka fedha nyingi katika halmashauri zetu. Waheshimiwa wabunge ni mashuhuda. Katika mwaka huu wa fedha karibu kila halmashauri imepata si chini ya milioni 600 kwa ajili ya kununua vifaa tiba vya majengo ya upasuaji, lakini pia x-ray zimepelekwa zaidi ya bilioni 93. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hili ni endelevu na tutahakikisha kituo cha afya hicho pia kinapata vifaa tiba.
Mheshimiwa Abbas Tarimba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Tandale kinahudumia watu kati ya 800 hadi 1000 kwa siku. Nini mipango ya serikali katika kukipanua kituo hiki na kukiongezea uwezo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa bahati nzuri nikiwa mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni tulikubaliana kwamba tununue lile eneo liko nyuma ya kituo cha afya cha Tandale. Kwa hiyo ninaamini ile eneo bado lipo na tulishamwelekeza mkurugenzi kuhakikisha wanatenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa fidia eneo lile ili kuongeza eneo la ujenzi wa kituo cha afya cha Tandale. Kwa naomba nitumie fursa hii kumwelekeza na kumsisitiza mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kufanya hivyo kwa sababu ni muhimu sana kwa wananchi wa Tandale na kituo kile kiko katika eneo ambalo ni potential sana kutoa huduma za afya. Asante.
Mheshimiwa Zidadu Kungu, swali la nyongeza.
Kituo cha afya cha tarafa ya Nampungu kilipokea milioni 250 na majengo yale yamekamilika na yako idle kwa muda mrefu. Ni lini serikali itatuongezea milioni 250 ili kukamilisha kituo kile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba vituo vyote vya afya vilivyopokea fedha milioni 250 vimeandaliwa katika bajeti kupelekewa fedha nyingine milioni 250 kwa awamu ili majengo yote yakamilike, kikiwemo kituo cha afya ambacho kipo katika jimbo la Tunduru Kusini.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo, swali la nyongeza.
Ni lini zahanati ya Kihwera iliyo kata ya Kabirizi itapandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya kwa sababu inahudumia watu wengi zaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ili zahanati ipandishwe hadhi kuwa kituo cha afya kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa ikiwemo idadi ya wananchi wanaohudumiwa, ukubwa wa eneo, lakini pia uwepo wa miundombinu inayotosheleza kituo cha afya. Kwa hiyo ninaomba nilichukue jambo hili ili ofisi ya Rais TAMISEMI iweze kufuatilia, lakini mwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya Muleba kuleta taarifa rasmi kama eneo lile linakidhi vigezo na zahanati ile inakidhi vigezo vya kupandishwa kuwa kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya ujenzi wa vituo vya afya vya kimkakati kwenye maeneo ya Mashewa na Vugiri ambayo yamekidhi vigezo na tumeshayaainisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba kila mwaka wa fedha, kila bajeti inapotengwa tunatenga vituo vya afya vya kimkakati na vinaendelea kujengwa kwa awamu nchini kote. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba katika jimbo la Mheshimiwa, jimbo la Korogwe vijijini pia tunatenga fedha hizo kwa ajili ya kujenga vituo hivyo vya afya vya kimkakati.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itatoa fedha za kupanua zahanati ya Kioga katika kata ya Ilkiding'a?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, majengo ya zahanati yana standardi zake na ikiwa zahanati na miundombinu pungufu ya ile inayotakiwa kwa mujibu wa vigezo vyetu, tuna utaratibu wa kutenga fedha kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya upanuzi, lakini kama halmashauri haina uwezo, basi inaomba ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya utekelezaji huo. Kwa naomba nimwelekeze pia mkurugenzi wa Arumeru waanze kutenga fedha kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya upanuzi wa zahanati hiyo. Asante.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itajenga kituo cha afya cha Ngerengere? Maana hatuna jengo la mama na mtoto wala sehemu ya kuhifadhia maiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kituo cha afya cha Ngerengere hakina jengo la mama na mtoto, lakini pia hakina jengo la kuhifadhia maiti, na tulishawasiliana na Mheshimiwa Taletale, tumekubaliana kuanza kutenga fedha kwa awamu kupitia mapato ya ndani, lakini pia kupitia serikali kuu kwa ajili ya ujenzi huo. Kwa naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha na itaenda kujenga majengo hayo kwa awamu.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Ni lini vituo vya afya vya Kasuguti na Kisorya vitakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, vituo hivyo vya afya ambavyo Mheshimiwa mbunge amevitaja, sina taarifa kwa nini havijakamilika, aidha fedha hazijafika au hazijatumiwa vizuri. Kwa hiyo naomba nilifuatilie niweze kujua hali halisi ikoje, ili ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kutoa maelekezo kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinakamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, swali la nyongeza.
Ni lini serikali itaifanya zahanati ya Hedi kwa Magome kuwa kituo cha afya kama waziri wa TAMISEMI alivyoahidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kadri ya ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza miundombinu kutoka zahanati ili iweze kukidhi ngazi ya kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi jambo hilo.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 3 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uanzishaji wa maeneo mapya ya utawala huzingatia sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 pamoja na mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili aweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa serikali ilipeleka mwongozo kwenye kata zetu na kwenye majimbo na viongozi kwenye maeneo mbalimbali wakajadili na kupendekeza maeneo mapya ya kiutawala, na kama ndio majibu ya serikali, je, serikali ipo tayari kupeleka mwongozo wa kufuta ule ambao walipeleka kwamba pendekeza maeneo ili kupunguza maswali kwa waheshimiwa wabunge na usumbufu? Swali la pili, kuna ahadi kwenye jimbo langu pale maeneo mamlaka miji maeneo mawili Sirari na Nyamongo. Kwa msimamo wa serikali huu, nini sasa kauli ambao watu wa Tarime wataambiwa juu ya ahadi za viongozi wakuu ambazo zilitolewa tangu 2011 mpaka leo? Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la pili anaweza karejea, sijalisikia vizuri.
Imesema
Mheshimiwa mbunge Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Hivi kule katika jimbo la Tarime vijijini eneo la Sirari na Nyamongo, waheshimiwa waziri wakuu kwanza Mzee Pinda na Majaliwa Kassim, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa, waliahidi kutoa mamlaka ya mji katika maeneo yale. Kwa majibu ya serikali, nini sasa watu wa Sirari na Nyamongo wategemee kutoka kupata mamlaka za mji katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli serikali ilipeleka mwongozo wa namna ambavyo vikao vya kisheria vinatakiwa kukaa kwa ajili ya kuanzisha mamlaka mpya katika maeneo yetu, na mwongozo huo ni halali mpaka sasa kwa sababu serikali haijafuta dhamira ya kuongeza maeneo hayo. Michakato inaendelea kama kawaida, inawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI, na muda utakapofika kwa ajili ya kutenga maeneo mapya, kazi itakayofanyika na ofisi ya Rais TAMISEMI ni kupitia maombi ambayo tayari yamekwisha wasilishwa na mamlaka mbalimbali kote nchini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hatuna sababu ya kufuta mwongozo kwa sababu zoezi ni endelevu, linaendelea, lakini muda ukifika tutakuwa tuna kazi tu ya kupitia yale maombi ambayo yamekwisha kuletwa. Lakini pili, kuhusiana na uanzishwaji wa mamlaka ya mji, ni utaratibu ule ule kwamba baada ya kukamilisha miundombinu katika mamlaka zilizopo, tutakwenda sasa kuanzisha mamlaka nyingine, na wakati huo tutalifanyia kazi swala hilo ambalo ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nauliza, eneo la jimbo sio eneo la utawala bali ni eneo la uwakilishi, na kuna majimbo ambayo ni makubwa mno kama jimbo la Sikonge, na tayari tumeshawasilisha kwenye vikao vyote vya wilaya na mkoa, tumepitisha. Je, serikali ina mtazamo upi katika kuhakikisha kwamba majimbo yanagawiwa ili kuanzisha majimbo mapya kwenye majimbo makubwa zaidi?
Waheshimiwa wabunge, wakati tukizungumzia majimbo makubwa sana, pia kuna majimbo madogo sana. Kwa hiyo lakini pia hii hoja ya mgawanyo wa majimbo sio ya TAMISEMI. Sio hoja ya TAMISEMI, hoja ya mgawanyo wa majimbo. Kama serikali inayo majibu itoe, kama haina sio swali la TAMISEMI, kwa hiyo lije liulizwe kama swali la msingi ili tupate majibu ambayo yatatupeleka sehemu nzuri. Alikuwa amesimama pia Mheshimiwa Justin Nyamoga.
Mamlaka ya mji mdogo ya Ilula ina zaidi ya miaka 20 sasa. Je, ni mpango gani serikali inao wa kuhakikisha kwamba inakuwa halmashauri kamili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kweli mamlaka mji mdogo wa Ilula ina umri mrefu, haijapanda kuwa halmashauri ya mji, lakini zipo mamlaka nyingi ndogo katika nchi yetu ambazo pia zina umri mrefu. Zipo mamlaka ambazo hazikidhi vigezo vya kuwa halmashauri, serikali inaendelea kufanya uchambuzi, lakini zipo ambazo zinakidhi kuwa halmashauri za miji. Kwa hiyo naomba nilichukue swala hili Mheshimiwa Spika, ili muda ukifika tutakuwa tumeshafanya tathmini. Kama mamlaka ya Ilula inakidhi haja ya kuwa halmashauri, basi itapata sifa hizo baada ya serikali kuamua kuanza kupandisha hadhi. Asante.
Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 4 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari 2024 serikali imepeleka jumla ya walimu 33 wa shule za msingi na walimu 32 wa shule za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa ajili ya shule mpya. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, serikali itaendelea kuajiri na kuwapangia vituo walimu mara baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika ili kuboresha ikama katika shule za msingi na sekondari.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Kwa kuwa kuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, hesabu na biashara ambao ni 172 katika shule za sekondari mpya, na kwa kuwa katika shule za msingi kuna upungufu wa walimu 693, je, upi mkakati wa serikali, zipi hatua za serikali za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu wa kukabiliana na changamoto hii ya upungufu wa walimu? Swali la pili, kwa kuwa katika maeneo mengi kuna walimu wengi ambao wamehitimu na bado hawana ajira, upi mkakati wa serikali wa kuwatumia hao walimu kwa muda mfupi ili waweze kuajiriwa kwa muda waweze kusaidia katika kupunguza changamoto ya upungufu wa walimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika shule zetu kote nchini zikiwemo shule hizi za jimbo la Vwawa kuna upungufu wa walimu wa sayansi, hisabati, lakini na masomo mengine kama masomo ya biashara. Lakini Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge ni mashuhuda kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeajiri walimu kwa wingi kwa makumi elfu katika kipindi cha miaka hii mitatu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo walimu wameendelea kuajiriwa na kupelekwa katika shule hizo, serikali itaendelea kuajiri kadri kibali cha ajira kinavyojitokeza. Na kipaumbele cha ajira hizi huwa ni walimu wa sayansi, walimu wa hisabati na masomo mengine yenye upungufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, zoezi hilo linaendelea na tutahakikisha kwamba walimu wanafika kupunguza upungufu wa walimu katika shule hizo. Lakini pili, serikali ishatoa mwongozo wa namna ambavyo halmashauri zinaweza kutumia mapato ya ndani kuingia mikataba na walimu ambao wamehitimu wako katika maeneo yao kwa ajili ya kufundisha. Na sisi sote tumeshuhudia kote nchini shule nyingi zina walimu ambao wameajiriwa kwa mikataba na wanaendelea kufundisha wakisubiri ajira za kudumu. Nitumie nafasi hii kusisitiza na kuhamasisha wakurugenzi wahakikishe wanatumia fursa hiyo vizuri. Asante.
Mheshimiwa, lakini tukubaliane kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ameulizwa maswali mengi sana. Kwa hivyo sitawaruhusu wengi kama ambavyo mmesimama. Nitawaruhusu wabunge wachache tu. Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante, nashukuru. Mheshimiwa, halmashauri ya mji Njombe ambayo ina vijiji na mji, mwaka jana haikupata mgao kama halmashauri nyingine za miji ambazo zina vijiji. Je, serikali ina mpango gani kwenye mgao wa safari hii kuzifikiria tofauti ili zipate walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wakati wa kupeleka walimu katika vituo vyetu baada ya ajira kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa, lakini kigezo muhimu ni upungufu mkubwa zaidi wa walimu katika halmashauri hizo na katika shule hizo. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mara ajira zitakapojitokeza tutahakikisha tunazingatia vigezo na yale maeneo ambayo yana upungufu mkubwa katika halmashauri ya mji wa Njombe yatapelekewa walimu ili kupunguza gepu hiyo ya walimu katika shule hizo.
Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, swali la nyongeza.
Hivi sasa kuna upungufu mkubwa sana wa nyumba za walimu. Je, serikali ina mkakati gani wa kujenga maboma yote ya nyumba za walimu katika halmashauri ya mji wa Mbulu na kwingineko nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kuna upungufu mkubwa wa nyumba za walimu na tayari imeshaanza mkakati na utekelezaji unaendelea wa kujenga nyumba za 3 in 1, 2 in 1 katika shule zetu, lakini pia maboma ya nyumba za walimu katika shule zetu yameshaanza kutambuliwa yote na kuna mpango kabambe wa kuhakikisha shule zinakuwa na nyumba za walimu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hilo litafanyika na walimu wetu watapata nyumba katika shule hizo. Asante.
Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, wilaya ya Bukoba mjini inahitaji walimu wa sayansi 386, lakini hivi sasa kuna walimu 146. Hivyo tuna upungufu wa walimu wa sayansi 240. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba Bukoba mjini tunapata walimu wa sayansi wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wilaya ya Bukoba mjini ni moja ya halmashauri ambazo katika ajira zote za walimu zilizopita pia walipata walimu wa masomo ya sayansi, lakini ni kweli kwamba walimu wale bado hawatoshelezi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kila ajira zitakapojitokeza tutahakikisha tunaipa kipaumbele halmashauri ya Bukoba mjini ili walimu wa sayansi waweze kupatikana na kuboresha ikama katika shule zetu zote. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge na kushukuru sana. Asante sana. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba swali namba 5 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza, majibu. Samahani. Nimekutaja kwa cheo chako cha zamani, si nikakurejesha huko. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamza, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mariam Mwinyi Azani, mbunge wa viti maalumu kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Ofisi ya Makamu wa Rais ipo katika mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191. Katika marekebisho hayo, kubadili muundo wa Baraza la Uhifadhi wa Mazingira, yaani NEMC, na kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, yaani NEMA, ni moja ya masuala yanayopendekezwa kufanyiwa marekebisho ili NEMC iweze kuwa mamlaka. Mheshimiwa Spika, ni matumaini ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwamba hadi kufikia Juni 2024 muswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191 uwasilishwe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa unayekatiza kati anayezungumza na mimi, rudi kwenye siti uliokuwa umekaa kabla.
Rudi huku mbele ulikokuwa umekaa kabla. Ehe, keti. Haya. Kisha keti. Mheshimiwa, endelea na swali lako la nyongeza.
Je, baada ya mabadiliko ya sheria, majukumu ya mameneja wa kanda wa NEMC yatabadilika? Swali la pili, katika marekebisho hayo, je, mna mkakati gani wa serikali ZEMA na NEMC kufanya kazi kwa pamoja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mariam kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria hii ya NEMC tumeteua mameneja wa kanda ambao wanasimamia kwenye kanda zao, zikiwemo kanda za Ziwa, kanda za Kusini na kanda ya Dar es Salaam na kanda nyingine. Na nichukue fursa hii hapa mbele ya bunge lako tukufu niwapongeze sana mameneja wetu wa kanda zote za NEMC kwa kufanya majukumu yao na kusimamia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu haya yanaweza yakaongezeka, lakini pia yanaweza yasibadilike. Kikubwa itategemea sheria hii itakavyopendekeza. Hatujajua wabunge na wadau wengine watakuja na mapendekezo gani, lakini kikubwa majukumu yao ni kusimamia sheria, majukumu yao ni kutoa elimu kwa jamii na kufanya majukumu mengine yatakavyoelekezwa kama sheria itakavyotaka. Kwa hiyo nadhani sheria itakapokuja ndivyo itakavyoonyesha mabadiliko ama kuongezeka kwa majukumu hayo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa, niseme tu kwamba ZEMA na NEMC wamekuwa ama tumekuwa tukifanya kazi ya ushirikiano wa karibu kwa muda mrefu, lakini hata mabadiliko haya ya sheria yatakapokuja, moja miongoni mwa msisitizo wake katika sheria hii yatasisitiza ZEMA na NEMC ama ZEMA na NEMA kufanya kazi kwa pamoja, zikiwemo kazi za utoaji wa elimu na kazi za usimamiaji wa sheria na kazi nyingine za masuala ya usimamizi na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba swali langu namba 6 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Kilimo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikiratibu na kufanya tathmini ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula nchini. Lengo la tathmini ni kuiwezesha serikali kuchukua hatua stahiki ili kuhakikisha utengamano wa hali ya chakula, usalama wa chakula nchini unaimarika. Mheshimiwa Spika, kupitia tathmini hiyo, uzalishaji wa mazao ya chakula nchini kwa msimu wa mwaka 2022/23 ulikuwa tani milioni 20,402,014, ambapo mahitaji ya chakula ni tani milioni 16,390,404, sawa na utoshelevu wa asilimia 124. Pamoja na mafanikio hayo, changamoto mbalimbali zilizojitokeza na kusababisha hasara kwa baadhi ya wakulima nchini. Miongoni mwa changamoto hizo ni mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha unyeshaji mvua kwa mtawanyiko usioridhisha, matumizi madogo ya teknolojia na milipuko ya visumbufu vya mazao shambani hususan viwavi jeshi na kweleakwelea kwenye baadhi ya mashamba ya wakulima nchini.
Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali yanaonyesha hakuna tafiti zinazofanyika kila msimu wa kilimo, na ndio maana majibu yanaonyesha hayajitoshelezi kulingana na changamoto ambazo tuliziona ambazo zilikuwa kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Spika. Hivyo nitamani kufahamu Mheshimiwa Spika.
Ngoja nieleweshe vizuri. Ukisema hayajitoshi yaliyotolewa, wewe unaona ni majibu ya serikali ama swali lako halijajibiwa? Ili ndo nijue kama ni kuruhusu ya nyongeza ama serikali ije ijibu upya swali lako.
Mheshimiwa Spika, majibu yangu yanaonyesha kwamba hawajafanya tafiti kwa mwaka kwa huo mwaka nilioutaja. Kwa hiyo inaonyesha hawafanyi tafiti kubaini changamoto wanazokutana nazo wakulima kwa kila mwaka. Na tunapoongelea wakulima hatumaanishi mazao tu ya chakula, kuna mazao mengi nchi hii ambayo yanatakiwa yaendelee kuzalishwa vizuri, Mheshimiwa Spika.
Sasa Wewe umeuliza swali mwaka 2022 2023.
Ndio.
Serikali inasema kupitia tathmini ya uzalishaji wa mazao ya chakula nchini kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Wewe takwimu ulizonazo ni tofauti na hizi za serikali.
Iko hivi Mheshimiwa Spika. Msimu huu kulikuwa na changamoto nyingi ikiwamo mbegu feki kwa mkoa wetu wa Songwe. Na ninachoongelea nilikuwa nimeuliza wamefanya tafiti, sikuuliza kama wamefanya tathmini Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo
Haya, sasa basi uketi. Uketi. Ehe. Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge anasema yeye alikuwa anataka majibu ya utafiti. Nyinyi mmefanya tathmini, na hapa mbele mimi sina kamusi ya kuonyesha tofauti ya haya maneno ya tathmini na utafiti, lakini mbunge anasema yeye ameuliza kuhusu utafiti. Kwa hivyo ili yeye moyo wake uridhike, haya maneno yaliyotokea hapa tathmini, hili jibu mkalilete upya ili mbunge ajue tathmini mmefanya na utafiti unaendana hivi. Kwa sababu sasa hawezi kuuliza maswali ya nyongeza kwenye jibu ambalo yeye anasema aliomba utafiti, nyewe mmefanya tathmini. Kwa hiyo hili tutaenda nalo kwa sura hiyo. Sio kama una swali lingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani huna swali lingine. Mheshimiwa Neema, swali lako kwa sababu liliuliza utafiti na limejibiwa tathmini, utajibiwa upya swali lako. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake. Kwa niaba yake Mheshimiwa Maimuna Pathan.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali la Alexia Asia Kamguna namba 7 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexia Kamguna kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha uhifadhi unaendelezwa katika milima ya Uluguru, zoezi la kupanda miti limeendelea kufanyika katika mkoa wa Morogoro, hususan katika milima hiyo. Mathalan, kwa kipindi cha Julai 2020-2023 hadi Machi 2020-2024, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kwa kushirikiana na halmashauri na wadau mbalimbali imepanda jumla ya miti 9,026,605 ikiwemo miti milioni 1 ya mikarafuu kwa ajili ya viungo katika mpaka wa msitu wa mazingira ya asili Uluguru pamoja na vijiji vinavyopakana na msitu huo na katika mkoa wa Morogoro kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maeneo ya Mto Fulua, Mnyera na Kilombero, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, wananchi na wadau imeendelea na jitihada za kutunza maeneo hayo kwa kupanda miti rafiki, maji pamoja na kuendelea kutoa elimu ya umuhimu wa uhifadhi na kupanda miti stahiki katika maeneo ya kingo za mito.
Mheshimiwa Maimuna Pathan, swali la nyongeza.
Je, serikali ina mkakati gani thabiti kukomesha ukataji miti ovyo? Swali la kwanza. Swali la pili, je, serikali imewachukulia hatua gani wale waliobainika kukata miti ovyo na kusababisha nchi yetu kuwa jangwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo, na naomba niyajibu yote mawili kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TFS imekuwa ikifanya doria mbalimbali za kuhakikisha ukataji miti ovyo unazuiliwa, lakini vile vile imekuwa ikichukua hatua kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya vitendo hivi kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria ili kuchukuliwa hatua.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 8 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Mkalama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania imeendelea kuimarisha majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mapya na kukarabati majengo chakavu. Wilaya ya Mkalama ni moja ya wilaya 4 ambazo kwa sasa bado huduma za mahakama zinapatikana kupitia wilaya za jirani. Aidha, kutokana na uhaba wa majengo ya mahakama, majengo haya yanajengwa na kukarabatiwa kwa awamu kwa kuzingatia uwezo wa kibajeti. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mpango wa ujenzi na ukarabati wa mahakama 2021-22 hadi 2025-26, ujenzi jengo la mahakama ya wilaya Mkalama unatarajiwa kutekelezwa katika bajeti ya mwaka 2024-2025. Kwa sasa tayari maandalizi ya michoro hiyo yamekamilika na zabuni imetangazwa ili kupata mkandarasi wa ujenzi. Hivyo ujenzi huo kimsingi unatarajiwa kuanza kabla ya mwezi Juni 2024.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali yanayotia moyo, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Wananchi wa Mkalama wamepoteza sana haki zao kwa kuamua kuachana na kesi kwa kukosa uwezo wa kwenda wilaya jirani kwenda kupata haki yao. Na kwa kuwa bajeti yetu ni cash budget, je, serikali inatoa commitment gani kuhakikisha kwamba mgao wa kwanza tu wa bajeti hii unakwenda Mkalama kwenda kuondoa tatizo hili ambalo limewasumbua sana wananchi wa Mkalama? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga kama ifuatavyo. Kimsingi serikali iko makini na ujenzi wa mahakama hii ya Mkalama. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, kupitia mkurugenzi tumeshalipa fidia. Eneo lile kulikuwa na makaburi na ikabidi kulipa fidia na kumwelekeza mkurugenzi ahamishe makaburi. Kwa hiyo tayari masuala ya compensation fidia yamekamilika, na serikali inatambua kabisa umuhimu wa huduma za mahakama kwa wananchi wetu, utawala wa sheria. Na tunatambua kwamba tangu wilaya mpya ya Mkalama imeanza, huduma zilikuwa bado zinatolewa kwenye wilaya jirani ya Iramba tangu mwaka 2012. Lakini nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tayari michoro imekamilika na kabla ya Juni tunatarajia kuanza hii kazi katika bajeti hii ambayo tunayo. Kama ulivyosema, mara pesa itakapopatikana basi tupate kuweka kipaumbele. Hilo tutalihakikisha tunazingatia, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Katika mwaka wa fedha 23/24 inaonyesha kwamba wilaya ya Kishapu itajengewa mahakama ya wilaya. Ni lini ujenzi huo utaanza kufanyika katika wilaya ya Kishapu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kimsingi mahakama ya wilaya Kishapu ni miongoni mwa zile mahakama ambazo ziko katika mpango mkakati wa kujengwa mwaka 24/25, na tunashukuru sana kamati ya Katiba na Sheria imepitisha pesa, na hatua ya mahakama ya Kishapu na yenyewe ipo katika maandalizi ya mchoro, na hivyo maandalizi hayo yameshakamilika na mzabuni ameshatangazwa ili kupata mkandarasi wa ujenzi. Hivyo tuna imani kadiri fedha zinavyopatikana kabla ya kuisha bajeti hii ya sasa ambayo inaisha June 2024, mahakama hii ya Kishapu pia itakuwa imeanza kujengwa. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Bajeti ya mwaka 2023/24 serikali ilionyesha kwamba inaenda kujenga mahakama yenye hadhi ya kiwilaya katika wilaya ya Tarime. Je, ni lini itaanza ujenzi huu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kimsingi tunazo mahakama za mwanzo takriban 72 ambazo tuna mpango wa kujenga katika mpango mkakati. Lakini pia tunazo mahakama za wilaya takriban 42 ambazo na zenyewe zipo katika mkakati, ikiwemo na mahakama ya Tarime. Kwa hiyo nimhakikishie kutokana na hali characteristics za Tarime, pale lazima mahakama iweko. Na niseme tu kwamba kadiri fedha inavyopatikana, Tarime ni miongoni mwa vipaumbele vyetu. Kwa hiyo hii Tarime lazima ipewe mahakama haraka sana.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza. Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa humu ndani kuna wananchi wanaweza wasielewe haya makofi yanamhusu nani? Yanamhusu mbunge, hajaonekana muda na amekuja leo. Kwa hiyo tunafurahi kwamba ameungana na sisi. Mheshimiwa Asha Mshua, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana wewe Spika na bunge zima kwa jinsi mlivyonichukulia na mlivyonipenda na mlivyonihifadhi mpaka leo Mshua nimeingia ndani ya bunge lako. Majengo ya mahakama yako ya kutosha, tunashukuru. Je, kuna wananchi wengi bado wanapata shida na usumbufu kufuatilia kesi zao ambazo zinapigwa danadana kwa muda mrefu. Je, ni lini serikali itatengeneza hotline au kitengo maalumu kwa watu hawa wanaopata shida ambao wanafuatilia kesi zao indefinitely, kesi ndogo ndogo kama za upangaji, mtu kapanga nyumba alafu hataki kuhama, alafu hataki kulipa? Lini serikali itawasaidia wananchi hawa kuondoa kero yao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, wanasema aka Mshua. Mheshimiwa Spika, swala la kuwa na hotline kama alivyosema ni jambo la muhimu, na tayari mahakama ina hotline. Wale ambao wanadhani kesi zao zimecheleweshwa nini, wanaweza kupiga simu na kupata kujua taarifa zao. Mheshimiwa Spika, wakati unatembelea mahakama walikuonyesha hiyo namba ambayo wananchi wanaweza kupiga kuulizia kuhusu kesi. Kwa hiyo tayari kama anavyosema hotline tunayo, lakini mahakama hivi sasa tumepunguza backlog hadi kufikia 4%. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameteua majaji. Hivi sasa majaji wameongezeka na mahakama zetu zinajitahidi kutekeleza kesi kwa haraka sana, kwa sababu hivi sasa tunatumia teknolojia e-case management ili kuhakikisha kesi haziendi muda mrefu. Kwa hiyo swala la mheshimiwa ni la msingi, na hivi sasa tuna fast track kesi zisichukue muda mrefu. Tukichukulia mahakama za mwanzo huwa hazizidi miezi 6. Within miezi 6 mahakama za mwanzo nyingi wanakuwa swala wameshamaliza, inabaki zile ambazo zinaenda kwa appeal, mahakama za wilaya au mahakama kuu na mahakama za rufaa. Kwa hiyo mkakati wa kupunguza backlog unaendelea.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tutaendelea na Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, swali namba 9 ambalo lilikuwa liulizwe na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya litaulizwa wakati mwingine. Serikali inaenda naipa nafasi serikali ya kuleta upya majibu yao. Kwa hiyo hili litajibiwa upya katika bunge letu hili, Mheshimiwa mbunge.
Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 10 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Kihenzile, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inaendelea na taratibu za utoaji ardhi katika eneo lililotengwa na Halmashauri ya Wilaya Tunduma la takribani ekari 1600 kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu. Aidha, taratibu za utoaji ardhi zinatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na pindi zitakapokamilika taratibu za ulipaji fidia tunatarajia kufanyika katika mwaka wa fedha 2024 2025. Pamoja na hayo, ujenzi wa bandari kavu utaanza baada ya kufanya usanifu wa miundombinu ya bandari pamoja na taratibu za ununuzi wa mkandarasi atakayetekeleza ujenzi huo.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali langu la kwanza, kwa kuwa nchi iko katika ushindani wa kibiashara baina ya mataifa mengine, je, serikali haioni umuhimu wa kuharakisha mchakato? Swali langu namba 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto kubwa ya msongamano wa malori ndani ya mpaka wa mji wa Tunduma ambayo yanavuka mpaka, ninataka kujua hatua zilizofikiwa mpaka sasa katika kujenga kituo cha maegesho cha muda ili kuepusha changamoto ya mrundikano wa magari makubwa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Fiao kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu kuharakisha mchakato, serikali imeendelea kufanya kazi hiyo ya kuharakisha na kama nilivyosema bila kuathiri taratibu ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kufanya huo uthamini na baadaye kulipa fidia katika mwaka wa fedha ambao tunafuatia kama nilivyosema. Lakini pia kuhusiana na kuondoa msongamano, hii imekuwa ni changamoto kubwa na ndio maana serikali imefanya mambo mawili makubwa kwa sasa kama unavyofahamu. La kwanza, tayari tumekwisha kaa nchi mbili kati ya Zambia pamoja na Tanzania, na hii ilikuwa ni maamuzi yaliyofikiwa na viongozi wakuu wa nchi kupitia ziara ya rais wetu alipokwenda Zambia, ili tuondoe vikwazo vyote vilivyopo mpakani. Tunaamini suluhu hii ni ya kudumu zaidi, pengine kuweka kipande pembeni pale Tunduma. Lakini pia serikali inaendelea na mchakato mkubwa wa kuboresha reli yetu hii yote ili mzigo mkubwa zaidi uweze kubebwa kupitia reli ya Tazara kutoka Tanzania mpaka Piliposhi Zambia.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Manispaa, kata ya Ifucha waliahidiwa kujengewa bandari kavu kwenye mkutano wa hadhara alipokuja Waziri Mbarawa, na mpaka sasa hivi halmashauri ya manispaa Tabora imeishalipa fidia heka 600 katika kata ya Ifucha. Je, serikali inatupa status gani wananchi wa mkoa wa Tabora ili kusubiri kwa hamu ujengaji wa bandari kavu katika mkoa wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge dadangu Munde kwa kuweza kukumbushia jambo hili, na mimi nimhakikishie kwamba Mheshimiwa Waziri ameshanituma katika bunge hili niende Tabora kwa ajili ya kuona sehemu hiyo ili kuendelea kupanga namna bora kwenda kuendana na jambo hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Naona una swali lingine. Mheshimiwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, sasa ulize swali lako.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swala Mheshimiwa Angel Mabula kwa niaba yake.
Subiri mheshimiwa, ili uweze kuzungumza lazima utambuliwe kwanza. Kwa niaba yake atauliza hili swali Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali la Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, kwa niaba yake lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Mabula, mbunge wa Ilemela kama ifuatavyo. Serikali kuu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa ina nia ya dhati na imeendelea na jitihada mbalimbali katika kushughulikia mgogoro huu ili kuhakikisha unaisha. Aidha, taratibu za utoaji ardhi zinaendelea kwa kufanya uthamini wa mali za wananchi. Pindi uthamini utakapokamilika, taratibu zingine zitaendelea kulingana na sheria ya ardhi pamoja na sheria ya uthamini.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali ilishakuwa na makubaliano ya awali kuchukua eneo ambalo sio zaidi ya ndani ya mita 700 kulipa fidia, na sasa inaonekana itakwenda zaidi ya kata tano zikiwemo kata za Shibula pamoja na Bulyanhulu na wakazi zaidi ya 1400. Je, serikali haioni kuchukua eneo lote ili kwa wakati mmoja kutaathiri maisha ya baadhi ya wananchi ambao wako nje kabisa ya eneo la uwanja wa ndege? Lakini swala la pili, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali kwa kuanza ujenzi wa jengo la abiria, ni lini mkakati wa serikali kuhakikisha uwanja wa ndege wa Mwanza na wenyewe unakuwa moja ya viwanja vya kimataifa hapa nchini? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nijibu swali la pili kisha nirudi swali la kwanza. Yako mambo serikali ya awamu ya sita inatambua umuhimu wa uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Mwanza kufanya kimataifa, na tayari mambo kadhaa yameshaanza kufanyika. La kwanza, tupo kwenye hatua za ndani za documentation ili uwanja uweze kuwa kimataifa, kuna taratibu za kisheria ambazo lazima mzingatie. Lakini la pili ni pamoja na kuondoa wavamizi wapatao 1000 katika uwanja huo ili waweze kupisha kiwanja hicho kiweze kuwa salama. Pale kuna milima na kuna maeneo mbalimbali ambayo wananchi wanaweza kuvamia. Huwezi kukifanya kimataifa wakati huo huo usalama wa kiwanja huko mashakani. Lakini la tatu, tunafanya kazi ya uboreshaji wa miundombinu. Kama unavyofahamu, tarehe 28 mwezi huu waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa alikwenda kushuhudia ujenzi wa jengo la abiria. Kwa hii iko mikakati mingi, lakini imetaja mitatu ya kufanya uwanja huu wakiwa wa kimataifa. Sasa nikirudi swali lake la kwanza, nafikiri kwa imeshajibu na hoja hii ya pili, kwa sababu hatuwezi kuacha eneo ambalo kwa maisha pale juu, kwa sababu tunataka tufanye uwanja wa kimataifa, kwa lazima watu wapishe ili tuweze kuupa hadhi inayostahili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Amina Ali Mzee.
Mheshimiwa Spika, naomba swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos namba 12 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wazee wasio na uwezo wa kugharamia huduma za afya wameendelea kupatia huduma hizo kwa utaratibu wa msamaha. Hata hivyo, ni kweli kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, hata hivyo kuanza kwa mtekelezaji wa bima ya afya kwa wote itakuwa suluhisho la kudumu katika kutatua tatizo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Amina Ali Mzee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante kwa majibu ya serikali. Je, ni lini serikali itaanza huduma ya utoaji wa huduma ya afya kwa wazee?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli utoaji wa huduma za afya kwa wazee unaendelea. Ni kwamba tu tuhamasishane sisi wabunge tunapokuwa kwenye majimbo yetu kupitia serikali ya wilaya husika, lakini baraza letu la madiwani tushirikiane wote kwa pamoja kusimamia taratibu na kanuni za serikali ili kila jambo ambalo limeelekezwa kwenye polisi za serikali liweze kutekelezwa ipasavyo na watendaji wetu kule chini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Naomba swali langu namba 12 lipate namba 13 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa sasa hapa wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Minza Simon Njika, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata ya Bukundi ina kituo cha polisi ambacho kiko kwenye jengo lililoazimwa kutoka idara ya mifugo halmashauri ya wilaya ya Meatu. Ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Meatu imetoa eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 1011.5 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi kata. Ujenzi wa kituo hicho utazingatiwa katika mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi kata ulioandaliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, vitakavyoanza kujengwa nchi nzima kuanzia mwaka wa fedha 24/25. Hivyo katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa vituo hivi vya polisi na Bukundi itakuwemo.
Mheshimiwa Minza Simon Mjika, swali la nyongeza.
Asante, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina swali moja la nyongeza. Kata ya Bukundi ina changamoto kubwa sana, wafugaji wanagombana sana kwa ajili ya maeneo ya kufugia. Kwa hiyo kule hatuna kituo cha polisi. Je, ni lini sasa serikali itajenga kituo cha polisi katika kata ya Bukundi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nijibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Minza kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba baada ya bajeti hii ambayo tunaenda kuijadili kwenye kipindi kinachokuja, awamu ya kwanza itaweka umuhimu wa kujenga kituo cha polisi katika kijiji cha Bukundi. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge awe na subira kidogo, baada ya bajeti hii tunakwenda kuanzisha ujenzi kwenye eneo lake hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Jeremia Mrimi Amsabi, mbunge wa Serengeti, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mwita Boniface Getere.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya mbunge wa Serengeti Mheshimiwa Msabi, naomba swali lake namba 14 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Naibu Waziri wa Ujenzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jeremia Mrimi Amsabi, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa barabara ya Sanzate Nata urefu wa kilomita 40 ambapo hadi kufikia Machi 2024 utekelezaji umefikia asilimia 45 na mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Januari 2025. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwita Boniface Getere, swali la nyongeza.
Asante kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, hii barabara ya Sanzate Nata inanihusu na mimi mbunge wa Bunda. Na kwa kuwa waziri amekuja mara mbili mara tatu kwenye barabara hiyo na hakuna majibu yanayoendelea. Na kwa kuwa mkandarasi analalamika ameleta certificate 9 hazijalipwa mpaka sasa. Je, ni lini serikali itamlipa mkandarasi huyu certificate hizi aweze kumalizia barabara hiyo? Swali la pili, kuna kipande cha kutoka Nata kwenda Mugumu. Je, serikali ina mkakati gani wa kumalizia kipande hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, baada ya waziri kutembelea na kuongea na mkandarasi, pia kimefanyika kikao cha mkandarasi na watendaji wake wakuu, ambapo tunapoongea sasa hivi kumekuwa na mabadiliko na mkandarasi ameshakuwa yuko site anajenga, anaanza kuandaa daraja na kuandaa material kwa ajili ya kukamilisha barabara hii. Na kuhusu malipo, Mheshimiwa Spika, nataka nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari maandalizi ya malipo ya certificate za mkandarasi huyu yapo na ndio maana amesharejea site. Kuhusu barabara ya Nata Mugumu ambayo itakuwa tunakamilisha kipande hiki, tumeendelea kujenga kwa awamu, lakini mpango wa serikali ni kuijenga barabara yote ili kutoka Mugumu Nata Sanzate hadi Makutano iwe barabara yote ya lami. Kwa hiyo mpango wa serikali upo kukamilisha hicho kipande. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona wote mliosimama hapo. Lakini muda wetu umekwenda sana. Mheshimiwa Anton Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara kutoka KK inapitia Iponjola, Ikuti, Kafwafwa hadi Ibungu kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja Mheshimiwa mbunge ni barabara ambayo iko kwenye ilani kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki tunafanya usanifu. Na Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunavyoongea sasa hivi kutoka Kimo hadi Kafwafwa mkandarasi mshauri yuko site kwa ajili ya usanifu, na upande wa Kafwafwa hadi Ibungu tayari wako kwenye hatua za manunuzi kwa ajili ya kufanya usanifu ikiwa ni maandalizi ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali ina mpango gani wa kuijenga upya barabara ya kutoka Tingi kwenda Kipatimu iliyoharibiwa vibaya sana na mafuriko yaliyotokea juzi ili iweze kupitika kama ilivyokuwa zamani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Umeshaeleweka Mheshimiwa, umetaja barabara, umeshaeleweka swali lako. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na barabara aliyotaja Mheshimiwa mbunge ya Tingi hadi Kipatimu, Mheshimiwa Spika, barabara ni nyingi sana ambazo zimeathirika na mafuriko na tutafanya tathmini ya barabara zote ambazo zimeharibika na tayari tumeshaanza kuzikarabati zipitike, lakini tukiwa tumeomba fedha kurejesha hali ya barabara ilivyokuwa awali baada ya msimu wa mvua. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hawa Mchafu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni lini barabara ya lami kutoka Kilindoni mpaka Rasimkumbi wilayani Mafia mkoani Pwani itakamilika kwa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni katika barabara katika kisiwa cha Mafia ndio barabara pekee kuu, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ipo kwenye mpango kwa mwaka huu kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Deus Sangu, swali la nyongeza.
Kutokana na mvua nyingi zinazonyesha, madaraja ya 12 yamesombwa na mafuriko bonde la Ziwa Rukwa. Ni lini serikali mtaenda kurekebisha madaraja hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, binafsi nimeshatembelea eneo hilo, ni kweli limeathirika sana na ina madaraja mengi. Tunachofanya sasa hivi ni kurejesha tu mawasiliano kwa muda kwa sababu barabara inaendelea, lakini meneja wa mkoa tayari yuko site na anafanya tathmini ya ukubwa wa gharama wa madaraja hayo kuyarejesha ili tuweze kupata fedha, na tayari tumeshaomba fedha kwa Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 200 mpaka Februari ambazo zitasaidia kurejesha mawasiliano ya barabara zote, na tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa hela bilioni 66 kwa ajili tu ya emergency ili kurejesha mawasiliano, wakati tunategemea baada ya hapo barabara zote zitahitaji bilioni 200 hadi Februari. Lakini Mheshimiwa Spika, bado mvua zinaendelea kunyesha, kwa hiyo tutaendelea kufanya tathmini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecil Mombe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Napenda kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba barabara ya Nachingwea Masasi Liwale alisema ujenzi wake utaanza kabla ya mwaka huu wa fedha kwisha. Wakati wa ziara ya Mheshimiwa Waziri alisema wanatafuta mkandarasi, wakati tayari mwaka jana mwezi Juni tulisaini mkataba kwa ajili ya mkandarasi. Nataka kusikia kauli ya serikali, mkandarasi amepatikana au bado hajapatikana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175 mkandarasi amepatikana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini barabara ya Karatu Kilimapunda hadi Mbulu ujenzi wake utaanza kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara aliyotaja Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge itajengwa kama tulivyopanga kwenye kitabu chetu cha bajeti. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itakamilisha kipande cha Amani Makolo hadi Rwanda ambacho muda wake umekwisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, anafahamu Mheshimiwa mbunge kwamba mkandarasi yuko site na waziri ametembelea, tumeongea na mkandarasi huyo kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinamfanya achelewe. Kwa hiyo tuna hakika Baada ya majadiliano tutamwongeza muda ili aweze kuijenga hiyo barabara yote kwa kiwango cha lami, kwa sababu tayari yuko site. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Ni lini Mheshimiwa Waziri atatembelea wilaya ya Kilwa kujionea barabara za town roads ambazo zimeharibika na mvua na hatimaye kuzipatia ufumbuzi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni wajibu wetu kutembelea barabara zote. Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama tutapata nafasi muda wowote tuende tukazitembelee hizo barabara, aidha mimi ama Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara ya Haydom Mbulu tumesaini mkataba mwaka jana, mpaka leo haijajengwa. Lini mnawapa pesa wakandarasi wajenge barabara ile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tulisha saini barabara na mkandarasi huyo tayari amesha raise certificate, lakini pia alikuwa na changamoto yeye mwenyewe katika kampuni yake ya kiuongozi ambayo tayari ameshaitatua, na tunaweka baada ya kipindi hiki cha mvua kasi itaanza kwa ajili ya kujenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Florence Samizi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itakwamua ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya kipande cha Kibondo Town Link ambao umesimama kwa zaidi ya miezi 5 sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimetembelea hiyo barabara kilomita 25. Kulikuwa na changamoto ya malipo, tayari wenzetu wa Wizara ya Fedha wanaandaa malipo ili mkandarasi aweze kukamilisha kipande hicho cha Kibondo Town Link kilomita 25. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ighondo Ramadhani, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ni lini sasa serikali itaanza rasmi ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara ya kutoka Singida mjini Ilongero ambao tuliahidiwa hapa Mheshimiwa Spika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya Singida Ilongero kilomita nadhani 10 au 12 zimeshapata kibali cha kutangazwa. Kwa hiyo muda wote zitatangazwa ili anze kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mpondeza, mbunge wa Chumbuni, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nipate majibu ya serikali swali langu namba 15.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni na kugundua miamala mbalimbali kwa baadhi ya maduka kinyume na matakwa ya sheria na kanuni za usimamizi wa maduka ya fedha za kigeni na udhibiti wa utakasishaji wa fedha haramu. Kufuatia hali hiyo, mwaka 2018 na 2019 Benki Kuu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ilifanya operesheni ya ukaguzi maalum kwenye maduka yote ya kubadilisha fedha za kigeni nchini na kubaini makosa mbalimbali ikiwemo kutofanya utambuzi wa wateja kabla ya kutoa huduma kinyume na kifungu cha sheria namba 15(1) ya udhibiti wa utakasishaji fedha haramu sura 423 na kanuni ya 17 ya kanuni za udhibiti wa utakasishaji fedha haramu, kugawa miamala kwa wateja kwa lengo la kukwepa kutunza kumbukumbu muhimu zinazoonyesha uhalali wa miamala kinyume na kanuni ya 23(4) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokutoa stakabadhi za miamala kinyume na kanuni ya 23(1) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokuwasilisha taarifa sahihi za miamala Benki Kuu na hivyo kuathiri upatikanaji wa takwimu muhimu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Na baadhi ya maduka yalikuwa yanajihusisha na uhamishaji wa fedha nje ya nchi bila kuwa na kibali au leseni kutoka Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, baada ya operesheni hiyo, Benki Kuu ya Tanzania ilibatilisha leseni za maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyokutwa na makosa. Maamuzi hayo yalifanyika kwa mujibu wa kanuni ya 36 mabano 1 mabano B na 2 mabano D ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015 iliyorejewa mwaka 2019. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mheshimiwa, nimekutazama naona umeketi, umeridhika na majibu sio? Mheshimiwa Ussi Pondeza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ningependa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa vile majibu mazuri ya serikali, naibu waziri amesema kama kuna maduka yalikuwa yamefungwa na serikali kutokana na utakatishaji wa fedha, lakini yako maduka ambayo yamefungwa na baadaye ikajulikana kama hayana makosa hayo ya utakatishaji wa fedha. Je, serikali iko tayari kuwarudishia wale ambao walifungiwa lakini hawana shutuma hizo za utakatishaji wa fedha, ambao fedha zao na mali zao zilichukuliwa na serikali? Lakini la pili, je, ni lini sasa wale wote ambao watakuwa wameonekana hawana hatia maduka yao yakafunguliwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ussi Pondeza kama ifuatavyo. Suala lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haiko tayari kuona mabadiliko ambayo au haiko tayari kuona kwamba kuna rasilimali fedha ya mtu au rasilimali yoyote imebakia serikalini kumnyima mtu huyo haki yake. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wale wote ambao wameonekana maduka yao hayana makosa yoyote watarejeshiwa fedha zao na rasilimali nyingine zote. Lakini swala la pili, maduka yaliyosalia, maduka yote ambayo yamefungwa yalikuwa ni 68 wakati ule. Maduka yaliyobakia sasa ni maduka 7 tu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika hayo 7 yatafunguliwa muda wowote.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali mazuri na niungane naye kuongezea taarifa kwamba hiki alichokisema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba serikali ya awamu ya sita haiko radhi kuona fedha za raia mwema zinashikiliwa na serikali. Kwa kipande kingine kulikuwepo na component ya kodi ambayo ilikuwa imezidishwa. Niongezee na hiyo kwamba ile kipengele cha kodi ambayo ilikuwa imezidishwa tayari kilisharejeshwa kwa wale waliokuwa wanahusika, na hiki alichosema naibu waziri na chenyewe kitaendelea kwa wale ambao watakuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye mikono ya serikali.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa fedha hizi serikali mmekaa nazo kwa muda mrefu na kwa kuwa fedha hizi zilikuwa ni za biashara, je, wakati mnarejesha fedha hizo zitaambatana pamoja na riba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Agnesta kama ifuatavyo. Kwa kweli nimkwambie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali haitorejesha fedha hizo kwa riba kwa sababu walifanya makosa wafanyabiashara na wenyewe wamekiri makosa hayo. Ndio nasema serikali italiangalia swala hilo.
Mheshimiwa, mkiendelea sasa nyongeza juu ya nyongeza, alafu kabla hamjaruhusiwa na mimi sasa hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.